Moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi kwenye mtandao wa Instagram kutoka hapa Tanzania ni pamoja na story kuhusiana na star wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hii ni baada ya kuonekana huko nchini Uingereza akiwa kwenye party moja na msanii maarufu duniani, nazungumzia Chris Brown. Of course ni story ambayo imegonga vichwa kemkem vya habari za kiburudani kwa sababu ya ustaa wa huyu jamaa. Tunafahamu ni moja kati ya wasanii ambao wana historia kubwa sana kwenye ulimwengu, moja kati ya wasanii ambao pia wana hits nyingi zaidi kwenye ulimwengu huu hapa. So sio jambo dogo kwa Diamond Platnumz kukutana naye, na wamekutana kwenye party. Of course huyu Chris Brown alikuwa zake huko nchini Uingereza kwenye show, na Diamond pia alikuwa huko, alionekana kwenye show yake, lakini pia baadaye amekuja kuonekana kwenye hii after party ambapo walikuwa wakipati hapo. Unamuona kwa mbali Chris Brown pale, lakini pia Diamond Platnumz unamuona na yeye akiwa ametulia zake hapo fresh kabisa, kiroho safi, hana baya mwenyewe, ana party na nini. So kupitia ukurasa wa Instagram wa WCB Wasafi wameposti video hiyo ambayo unaitazama hapo, namna ambavyo Diamond Platnumz ana party hapo, lakini pia unamuona kwa mbali Chris Brown. Sasa lazima kuna jambo, wasanii tena wamekutana kabisa hivi mpaka Diamond anaingia kwenye after party ya msanii kama huyu. Lazima kuna connection kubwa sana ambayo imeunganisha ama kutengeneza mazingira ya wawili hawa, na tutegemee jambo kwa sababu Diamond anafanya vizuri kabisa. Kuna comment nyingi sana hapa, namuona Diva the Boss ame comment hivi: jamani, mtani huwa ni mtangazaji wa Wasafi huyu pale kwenye kipindi cha Lavidavi. Mwingine anasema Diamond Platnumz featuring Chris Brown 1000% na uhakika. Pia hapa anasema WCB for life. Pia hapa anasema mashabiki wa upande wa pili na watatu wanateseka sana na lifestyle ya Simba na wawish iwe bas ni wasanii wao. Haya bwana. Anasema halafu anavimba eti. Haya bwana. Huyu hapa anasema Mondi kawa shabiki au macho yangu. Jamani. Haya, mngesema kichwa cha muziki Tanzania. Mngesema raha jipe mwenyewe. Mngesema da, kumbe huko yeye anakuwa kama shabiki tu. Jamani. Si amekutana naye hapo Bongo vipi jamani? Haya bwana. Ninasoma comments zenu tu. Nimesema wanavimbianaga hawa jamaa. Ningesema da, kaenda kama shabiki au? Ningesema da, sema sio poa mwanangu, apigie gidigidi. Haya bwana. Huyu hapa anasema ila wabongo wanafiki. Haya, huyu anajaribu kuachana wenzake ambao kama wanachukulia poa fulani hivi. Ningesema mbona long distance, yani kwamba huyu yuko mbali na huyu yuko mbali. Ningesema mtu mwenyewe yuko mbali, hana hata time naye, ila wapambe sasa. Haya, ukisema sasa hapo afanye mchakato na Chris Brown watoe ngoma, asikae kizembe. Ningesema da, haya bwana. Huyu hapa anasema sema mwana Mnyamwezi sana. Hapo Breeze anamcheki anasema huyu mtoto Mnyamwezi, sema kushobokeana sasa. Ningesema kama Chris Brown kwa mbali au macho yangu bwana, Chris Brown huyo alikuwa hajagundua hapa. Ningesema namuona Chris Brown. Haya bwana. Ningesema da, mbona hajulikani kama msanii jamani, mlikuwepo? Haya, ningesema da, ningesema Diamond usiposti location huko. Haya, sijetokea kutokea. Ningesema Dai kapendeza siku hizi. Ningesema eti anavunga anajifanya hajamuona. Nani sasa hapo? Ningesema angeenda kujoin nao pale, naona kaka kwa mbali sana bwana. Ningesema ila Diamond Platnumz anaswaga bana, hadi Chris Brown kakubali, kampiga jicho la wizi Simba Mondi, dunia kijiji. Bwana, mambo ndio hivyo bwana kuhusiana na hii story. Diamond Platnumz yuko zake huko nchini Uingereza. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Story hapa zipo kama zote. Subscribe kabisa ili usipitwe na mengi kupitia Msasa. Je, unahisi lolote linaweza katokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu wa kuitwa Chris Brown? Bwana, usikae mbali na Msasa. Msasa kisasa zaidi.